Gavana wa Laikipia Joshua Irungu na mwenzake wa Meru Kawira Mwangaza wametatua mzozo wa kibiashara kati ya wahudumu wa matatu wa Meru na wa Laikipia ambao wamekuwa ukilemaza shughuli za usafiri baina ya kaunti hizo kwa muda. Wahudumu hao matatu wamekuwa wakizozana kuhusu nafasi kwenye steni za matatu, jambo ambalo limekuwa likisababisha mgogoro mkubwa baina yao. Baada ya mkutano huu uliofanyiwa mjini Nanyuki, walikubaliana kwamba kila upande utawapa wenzao nafasi za kubebea abiria kwenye steni za Meru na Laikipia. Wasimamizi wa wahudumu hao kutoka Meru na Laikipia wameelezea afueni walioipata kwa kupata suluhu ya mzozo huu ambao umekuwa kwa zaidi ya miaka 10.
Sio barabarani kila mahali tunafungia watu. So kuongea gavana wetu sio waongee. Lakini gavana wetu
Na tumekubali sisi wote sasa tushikane tukiwa kitu kimoja. Watu wa Meru wamekubali kupeana shimo tatu, na sisi watu wa Laikipia tumekubali kupeana shimo tatu, na machairman wote wa sako zote za Laikipia na za Meru walikuwa hapa, na in fact hiyo ndio kitu ile mwenendo mzuri, na tutawapea pahali pazuri, pahali ya kubebea.
Entire leadership ya Laikipia County kutukubalia tukuje hapa tufanye biashara na wao, na sisi hatuna shida kufanya na wao biashara pande yetu ya Meru.
Tumekubaliana sisi watu wa County Government of Meru na Laikipia County, we are one family, ni kama brothers and sisters, na tukasema for the purpose of unity, purpose ya blessings kutoka kwa Mungu, we must work together. Na tumekubaliana na gavana na timu yote ya kwamba sisi tupatiane tatu sako tatu pande ile na wao watupatie sako tatu pande hii, ndio tuwe balance.